Bwato TV en direct, retour deuxième partie yetu émission. Donc tutafanya deuxième partie ou troisième partie, ça dépend na time wakati nitawakamata hapa kwa émission. Natafuta ile muziki ya mashi pale naikosa kwenye kompyuta. Hapa mnasikia kompyuta ndio naimba hapa. Natafuta hapa kwenye laptop naikosa. Ndatafuta mwenzangu mwenye anapendaka muziki ya mashi anitumia ni enregistre mu kompyuta, kama niko nafanya émission en direct, muziki yake akuwa naisikia itakuwa mzuri. Nitauliza vi yake anitumie muziki yake nikifanya émission juu anafataka Bwato TV kila siku. Sitamtaja jina mpaka siku ataniruhusia nikuwa namtaja jina yake. Bwato TV en direct, tunarudia kipindi yetu tena ya credit card. Butamu sasa credit card ni nini? Kama usha build credit yako hapa Umarekani. Bwato TV mumufate vizuri, uko qualifié kuuza kila kitu yenye unataka kwa deni. Unaweza kamata, unasema bo, mimi nataka gari nzuri, unaenda na credit yako pale, unabamba mimi nataka hii gari nzuri, soit gari ya $20,000, $30,000. Unafika pale wanaangalia credit yako mashine, wanasema no, uko qualifié. Pale pale utatoka pale uko na gari yenyewe unataka. Utawaambia mimi nataka hii gari, watapikia benki yako simu, wanasema huyu mtu mnamjua Michel Menge au jina Kingandi Kingandi, sijui jina yako nani pale. Oh, tunamfahamia. Anataka gari hapa kwetu. Anasema ah, mumupe gari. Watakupatia gari, kisha wewe benki yako ndio inaanza kukudai wewe frank. Kama ni $20,000 wataanza kukata soit par mois $200, $300, wanakupatia soit 6 ans au 7 ans ya kulipa hiyo gari. Na unaweza kuwa na franga yako ingine mumfuko, olea kuuza cash, unaweza kuwa unafanya vitu vingine na ile franga yako, na wewe unabaki unalipa hii franga pole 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 pole. Njoo raha ya kupata credit hapa Umarekani. Bwato TV alikwambia atawaletea ukweli hapo Umarekani, kuambia namna ya kuishi hapo Umarekani kwa kupata easy life, maisha ya rahisi. Inaomba ukuwe na credit nzuri. Kama una credit nzuri Umarekani, maisha yako yanaharibika. Ndio unaona mtu anakuwa Umarekani, alikuyaka huku hata simu apikake simu hata nyumbani. Wakimpikia simu, oh, niko busy. Sababu anaharibisha credit yake hapo Marekani. Kitu inaharibisha credit hapo Marekani kukatala kulipa deni. Kama wewe ndio upendake kulipa deni hapo Marekani, maisha yako itaharibika hapa, utakosa nafasi ya kulala na uko na mkongo hapa. Hata wataa majina bidi biko na ba probleme hapa ya kukatala kulipa madeni. Ndugu, Umarekani lipa deni on time. Kama unapata hiyo banaita nani bili, bana kutumia bili ya moto ya maji, lipa kwa wakati, sababu hapa kila mtu anafanya kazi. Ni nchi ya kuya kufanya kazi, ni nchi nzuri kama wewe unaheshimia masheria ya hapa, na ni nchi mbaya kama hautaki kuheshimia sheria ya hapa Umarekani. Furaha ya pili ya credit card, wa ndugu wapenzi, ukitaka kusafiri sawa Afrika, ukitaka kwenda sawa Asian, ukitaka kwenda Europe, Dubai, China, wapi sijue kule utapenda kwenda, kama uko na credit card yako na hauna franga cash mu mfuko, hiyo credit yako kadi inaweza kukatia ticket, unaenda Afrika na ukirudia unaanza kulipa polepole. Raha ingine ya credit card ile. Na Michel Menge umuite kuna namba yake, kama hujui namna ya kutumisha credit card, umuite akwambie namna gani ya kutumisha credit card, na utaona exactement vile kisi Michel Menge alikwambia, na ndio utaona. Ukienda mbali mbali utaanguka. Ukifata gisi Michel Menge atakwambia, director wa Bwato TV USA, utaona matunda ya credit card. Kama leo Michel Menge kunyumba yake hapa ni juu ya nini? Aliheshimia procedure ya kufata credit card. Na ile nyumba ukipata ile nyumba utailipa ku 30. Donc unaweza kufa, muyukulu ataendelea kulipa nyumba, wala mtoto ataendelea kulipa nyumba.
Iko avantage juu ukienda Afrika unajua address yangu ni fasi fulani, nitarudia nitakuta kwangu ni pale. Lakini rent, kurente nyumba hapo Marekani ni nzuri kama yakuwa na ile uwezo ya kukamata credit card. Lakini kibaya ya ile kubeba nyumba hapo, unani kurente nyumba, kupanga nyumba hapa Umarekani, iko na vitu viwili ama vitatu nataka kufasiria mimi Bwato TV USA. Kitu ya kwanza pale kuile kwanza kwenye huko parking ya kutia gari problem. Ukikuwa na gari tatu uko na ruhusa kuwa na parking moja. Ukirudia usiku utapata shida kwa kuparking gari. Swati utie gari barabara bakiomba kuvunjie kioo. Ya kwanza ile. Ya pili, pale kwenye huko unaweza kuikala kule nyumba miaka 5. Ukikala miaka 5 kule nyumba, lakini kama unataka kuondoka kule nyumba, utatoka kule nyumba, hautatoka tena $1 kwa hiyo nyumba. Tena wewe watakwambia, oh, mtoto alichubura kioo, tengeneza mbele utoke. Alibomola ndani dirisha, tengeneza mbele utoke. Lakini nyumba ya kuuza kwenye credit card, advantage yake ni nini? Fata Bwato TV mzuri. Advantage yake ni kusema weye ukifanya miaka 5 mwa hiyo nyumba, uko na ruhusa ya kuuzisha ile nyumba na faida ya juu utabeba na ya kubakia unapatia mwenye nyumba yake. Lakini kule kunyumba ya rent hauna ruhusa ya kuuzisha. Faida ya kwanza ile ku nyumba ya mortgage. Faida yake ya pili ni kusema hiyo nyumba iko kujina yako. Iko kujina yako. Na hiyo nyumba kama unaanza kulipa inalipiwa franga mingi par rapport à appartement. Ndio maana watu wanapenda abake kwa appartement, hakuna lipa franga kidogo kidogo. Hapa nyumba deux chambres salon hapa kwetu Seattle. Hapa muvile ya Bill Gates ndio kwenye niko hapa. Na ya Bezos. Hapa deux chambres salon inaanza ku 1300, 1400 dollars, 1600. Deux chambres salon. Na pako tena 1700 deux chambres salon. Ça dépend kisi nyumba iko. Mais ile nyingine inajengewa tu kawaida hivi 1300, 1400. Lakini ukikamata ile nyumba ya mortgage itakuwa kwanza nyumba kubwa, na kisha hiyo nyumba inaweza kuwa na vyumba vitatu au vyumba vinne, na toilet inapaswa kuwa mbili au tatu ndani. Lakini nyumba ya rent mtakuwa toilet moja. Unaona mambo ya watoto, unataka kwenda kuwese kule, unasikia mtu akugongea kwa mlango koko koko. Oh papa, na mimi nataka kwenda kuwese. Ora wewe amaliza haja ndogo yako wala haja kubwa. Itabidi utoke vile vile bila hata kutawaza. Wachie mtoto juu mtoto huko atajikolea. Lakini kama uko na nyumba yako ya mortgage, mko kwanza ile chumba wanaita ndio main room. Muko wese mule ndani yako wewe. Ukitoka unaenda kuwese yako. Watoto wako na yabo kule nje. Avantage nyingine ile ya mortgage. Lakini mortgage hapa, ukikamata mortgage hapa kama nyumba iko $500, $500,000, unaweza ukilipa franga kidogo ni 3000 kwa mwezi. Lakini ile nyumba itabakia $3000 kwa mwezi, haitapandaka bei, itabakia vile vile. Lakini hii ya rent huku, hii ya kupanga, mwezi kesho ulikuwa lipa 1400, mwezi kesho yake itakuwa 1500, mwezi kesho yake 1600, itafika ku 3000, ku 2000. Wewe utafika unakuwa ku 3000 au ku 2000, mimi ningaliki pale pale siyapandaka. Lakini nyumba iko kujina yangu, njoo avantage kubwa. Tena nyumba kubwa na parking yote inaenea pale. Ukikuwa na gari sita, uko nafasi ya kuitia. Bwato TV en direct na waletelo kipindi ya nyumba hapa Umarekani. Kupata nyumba inaomba ubuild, ujenge credit yako, kuuza gari nzuri, ukuwe na credit nzuri, utapata kitu yote nataka. Ukitaka gari, ukitaka moto, ukitaka nini, utaenda tu pale waonyesha mi credit yangu njoo hii, na watakupatia kitu yoyote yenye wewe unataka kwa ile credit yako. Njoo ya lazima. Fata mashauri ya Bwato TV ya Michel Menge, Atakushauria kwa kupata nyumba hapo Marekani. Na ndugu, uza nyumba Umarekani. Hapa njo kwenyewe ushakuwa njo kwako. Utaenda Afrika. Michel Menge alikuwa Afrika, aisha rudia tena hapa. Kule ni kwetu nako. Uza Umarekani na kule kwetu usisahabu pia. Ukitoka pia hapa uone kule utashukia kwa nyumba yako pia. Sasa unakuwa mzee miaka ya kuonekana, miaka mingi. Michel Menge hatabakia hapa. Ataenda kukaa kule Afrika. Watoto watabakia hapa kunyumba yao. Najua hivi kama nakuya kule niko mgonjwa, naisha fanya retirement yangu plan, na kuwa mzee naisha staff, siwezi tena kutumika kazi. Juu kazi huku ni ngumu baba. Kazi huku ni ngumu, utapata franga lakini kazi ni ngumu. Nikisha kuwa na ile uzee yangu, mimi naenda tena uzekea kule Afrika. Watoto wanabakia hapa, juu walisoma na watoto wazungu, watapata makazi mazuri sana. Lakini najua niliacha watoto wangu fasi fulani, nitawakutana pale. Ndio avantage ya nyumba hiyo. Watoto watarelax, watacheza mahali yote, hakuna mtu atawaambia oh mnaleta fujo mwe kwa apartment. Mtoto akicheza tu oh watu wanatia makelele nje. Bwato TV en direct. Mufate kipindi yetu ya pili, nataka kuwaletea hapa kipindi ya pili. Nataka kuwaletea kipindi ya pili ya Bwato TV en direct na USA. Naweza mnasikia leo kuuza nyumba Amerika ni kufanya nini, ifo na credit. Detail yote yenye ujue uuliza Michel Menge atakufasiria. Atakufasiria kwenye simu. Na nishawaambia tena kuhusu pia watu wa kukuja musaidie Michel Bwato, mwana Bwato, association ya Michel Menge, mulete manguo kwa wingi. Nikibeba kamera yangu mtaona hapa. Bwato TV ataonyesha kamera yake hapo. Ataonyesha kamera yake hapo. Kamera yake unaona ile mavalizi iko pale. Ile mavalizi yote ni manguo. Iko pale na subiri watu watakuja. Bwato TV atawapa manguo. Unaona? Na nikigeuza kamera yangu ngambo ya huku tena juu, mtaona na mama Tela. Hii ni matela. Lakini vijana wangu washafunga hako nani ya kabumbu pale. Ni ya kupatia watu tu. Na ile mnaona kule kwa sababu bima nani bima bucket kule. Bile mulo moto mko manguo. Mkiuliza Bwato TV anatoa yake manguo wapi? Bwato TV anafanya kazi Michel Menge, mie mwana Bwato kutafuta hizi manguo ni shida. Kuko zile nauza na zingine watu wa Mungu wananipa. Ndio ile en direct na Bwato TV. En direct na Bwato TV hapa tunastope kamera. Tunastope kamera. Bwato TV en direct na hata mnanisikia. Mfuate kipindi yetu première partie na deuxième partie. Première partie kwa na 10 minutes, deuxième partie kwa na 13 minutes. Mtasikia mambo nilizungumzia pale. Bye bye. See you tomorrow.